Guys, bado tupo mbugani, lakini awamu hii ni Tarangire.
Yeah.
Huko bwana kuna star mwingine anakula bata kama kawaida, kama lote, na yeye amekwenda na familia yake na washikaji.
Hata kama lote. Yeah.
Namzungumzia Elizabeth Michael Lulu, ambaye huku nyuma kaacha story kubwa sana, kaacha gumzo, neno sahihi kabisa hilo, kaacha gumzo kuhusiana na kile ambacho kinaonekana kama uhusiano wake na mpenzi wake, mchumba wake ambaye alishamchumbia Majay, kwamba uhusiano huu umefikia tamati.
Yeah. Yeah.
Unaona eh? Na kwamba Majay eti ame move on na yule tulikuwa tunamzungumzia katika story iliyopita, Vanessa. Hizo bado ni tetesi 100%, au sio?
Yeah.
Yeah.
Lakini turudi sasa kwa Lulu. Anaonekana yuko happy kweli kweli.
Yeah.
Na anakula bata mpaka kuku anaona wivu.
Kabisa.
Unaona eh? Lakini kile ambacho nimekipenda by the way, amekwenda kukutana na Wamasai, unaona, akacheza, akarukaruka, akafanyaje. Sasa kuna post ambayo ameiweka ambayo inamuonesha sasa akiwa nao wale. Unaona eh?
Yeah.
Kabla sijaisoma nataka tu ni watupie mpira kwenu nyie kwanza. Safari nzima na jinsi ambavyo expression ya Lulu inavyoonekana usoni, caption zake na vitu kama hivyo. Mnaonaje?
Yale ambayo alizungumza Chris kwenye story iliyopita kwamba hakuwahi kumuona Jux akiwa na furaha sana mtandaoni baada tu ya kutokea labda inazungumzwa yeye na Vanessa wako sawa, akaanza kujiachia sana mtandaoni. Ndivyo ambavyo kwa Lulu pia baada tu ya kuvuma kwamba Lulu na Majay hawako sawa, ameonekana kuwa na furaha sana yani hivyo, yani hata mavazi ambayo anavaa mpaka mashabiki wanamuuliza vipi, ulisema huvai tena mavazi haya, inakuwaje sasa hivi?
Kuna ufanano fulani hivi.
Lakini yeye ameonekana akiendelea na mfumo ule ule, lakini pia usoni umeona picha zake ni mtu ambaye yani ukiangalia kwa haraka haraka yuko na amani kweli moyoni yani.
Okay. Kwanza mimi kuna vitu ambavyo najiuliza kwa maana kwamba tunaamini Lulu kaenda huko kula bata hilo kama tunavyoliona, na ameshamaliza by the way, anasema anarudi. Nimeona kuna post anasema amemaliza na ilikuwa poa sana. Ni kweli Lulu anajipeleka mwenyewe huko kwenye hili, anaamua tu kwenda mwenyewe kajilipia kwenda kula hizo, have good time na vitu vingine kama hivyo, au bado Majay yupo nyuma ya hili? Kwa sababu kuna moja ya shabiki nimekutana na comment akasema sijui kuna mtoto anaonekana pale, mtoto wa Majizo ambaye alikuwa naye Lulu. Kuna mtoto kwenye nisikuwa na uhakika na hilo, kwa sababu kuna mtoto ambaye Lulu ameonekana naye huko ni mtoto wa Majay, umeona. So hii pengine watu wanaendelea kuamini kwamba uhusiano huu bado upo, sio kwamba umevunjika, mbali na tetesi zinavyosema. Na utakumbuka nishawahi kuzungumzia ile t-shirt ambayo Lulu alivaa imeandikwa Mama G nyuma.
Mama G.
Ndio. Tukasema lakini inaweza kawa sio point vile vile ya kwamba wako pamoja wakawa wameivaa tu.
Kuna mtu mmoja by the way alituambia ambaye anaijua hii siri ya Mama G, amesema kwamba aliwahi kufanyiwa interview ambao mimi sikumbuki ni lini.
Yeah. Yeah.
Akasema ukipata mtoto wako utamuhitaji. Akasema jina lake itaanzia na G. Unaona? Yeah, kwa hiyo ndo imekuwa ni kitu ambacho nadhani ilikuwa hata before Majay na nini.
Okay. Kwa haimaanishi kwamba ni jamaa.
Labda yes, yeah. Kwa hiyo imekuwa kubwa zaidi katika uhusiano wao kwa sababu ndivyo ambavyo Majay amekuwa akimuita Mama G.
Okay. Okay. Okay.
Unaona, kwa hiyo inawezekana isiwe na maana yoyote kati ya Majay na Lulu, kwamba anaweza kuendelea kutumia hilo hata akiwa na relation nyingine.
Okay. Sawa, sasa kwa vitu vile ambavyo unaviona, kama Lulu ameachana na Majizo, kwa hiki ninachokiona ambacho ameenda kukifanya huko mbugani, inaonekana ameshapata mahusiano ya mtu na mtu mwingine.
Una sponsor?
Sijasema sponsor.
Maybe yani.
Mahusiano ambayo pengine anamfanya awe na furaha ambayo tunaiona, kwa sababu vibe la Lulu huko social media limerudi, lile ambalo pengine lilipotea kwa muda, tulikuwa tunalimiss kwa muda.
Okay.
Unajua zile Lulu alikuwa ni mtu wa mitandao na katikati hapa masuala haya kama tulizungumza siku ile, masuala ya jela
Yeah.
Yalimnyong'onyeza kidogo.
yalimnyong'onyeza, alimfanya amekuwa mdogo sana, lakini sasa hivi muona amerudi, kila kitu ambacho anakifanya anataka Instagram waone, kila hatua ambayo anaipiga anataka Instagram waone, unaelewa?
Yeah.
So unaweza kuona pengine kuna sababu ya furaha yake ambayo iko nyuma, ambayo bado ni kitendawili kwa watu wengi, hatuwezi kujua moja kwa moja. Je, ni anaenjoy kuona kwamba nyinyi mnazidi kuleta maneno lakini huku ndani sisi tuko sawa, ama anaenjoy kuona okay, sasa hivi ni chamu, nimekaa pembeni lakini ingawa niko siri na maisha yangu na nimepata sehemu ambayo nyingine inanipa furaha nyingine kubwa.
Yeah.
So yote inaweza kuwa ni majibu ya haya maswali ambayo watu wengi wanajiuliza huko social media kwa hiki ambacho Lulu anakionesha.
Kabisa.
Kuna hiyo nilikuwa nawaambia hiyo video ambayo inamuonesha akiwa mbugani huko.
Kaandika anaruka na Wamasai akisema leo ndo nimejua kwa nini hakuna Masai kibonge. Nimeruka dakika moja nimepungua kilo 3, ila raha utalii wa ndani. Lakini pia katika post nyingine ambayo ndio inaonekana kama ni hitimisho, ameandika thank you Tarangire, I say tumeenjoy mpaka hatuwezi tena. Enzymes za enjoyment zimefail. We are commoting but we will sure be back in Niger voice.
Yeah.
Unaona yuko na akaweka picha kadhaa hapa na shuga zake na hawa watoto ambao wamesema kuna mtoto wa Majay sijui hapa, kwa kweli sura za watoto wa Majay sizifahamu, lakini namuona tu mdogo wake yule kipenzi wako naye pamoja hapa.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo inaonekana it was a family trip, na family na friends wake na nini, unajua zile, na hatuwezi kuficha ule ukweli kwamba kweli amekuwa ameonekana kichangamka sana sasa hivi, kaanza kujiachia zaidi, kwa sababu kabla ya kile kifungo Lulu alikuwa mtu wa hivi sana, yani kujichanganya, kuweka vitu vinavyofurahisha,
Yeah. Mhm. Yeah. Yeah.
Yeah.
sio tu Instagram hata Twitter alikuwa anakinukisha sana,
Yeah.
Yeah.
yani ilikuwa fun sana kwake. Sasa hivi sasa amerejea tena, kwa sababu amerejesha vitu vingi pia. Yeye kama vilivyokuwa mdogo mdogo amerejesha vile, unaona kuna muda baada ya kutoka kifungoni alikuwa ame gain, unaona.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo unaona kuna kama confidence ambayo nadhani alikuwa amemiss
Yeah.
Amerudi sasa.
imerudi sasa. Sasa ni ngumu kuweza kujua kama hii confidence imerudi baada ya kuachana na Majay ama tayari yuko naye, bado yuko naye, lakini kuna vitu vingine vya ziada ambavyo vimeongezeka.
Mhm. Yeah.
Lakini pia majibu yake kutokana na maswali yaliyokuwa yanaulizwa yanaonesha kabisa kwamba kwa mtu ambaye bado yuko na mpenzi wake kuna namna, kuna heshima fulani
Yanaleta mashaka.
Ya kujibu.
Yeah.
ipo ya
Yeah.
Yeah.
kujibu kama mko pamoja. Lakini kama mmeachana kitu gani? Si unajua hasira inakuwepo, hata kama alikuwa sweetheart, kama mmekosana na kama sababu yenyewe inakuwa sio nzuri,
Yeah.
Mhm.
mara nyingi huwa kuna hasira fulani hivi ambayo humheshimu tena.
Yeah.
Unaona, ambacho nimekiona katika namna anavyowajibu watu.
Mhm.
Yeah, ni kweli. Na kwa kuongezea, unajua katika kila kuanzishwa kitu lazima kuwe na chanzo. Kwa nini kimeanzishwa? Umeona? Kwa nini izungumzwe? Labda kwa nini Vanessa aingizwe katikati hapo? Na kwa nini lakuta mashabiki wengi wanamuuliza hicho kitu? Kwa hiyo nadhani kipo kitu ambacho kinapelekea watu kuzungumza haya mambo. Ndio maana watu wengi wanaweka muda kuweza kujua nini ambacho pengine kitajulikana mbeleni. Lakini taarifa ni kwamba ndio hizo zinazungumzwa na watu wangependa kujua hii imeanzia wapi na kwa nini watu wazungumze hicho, kumlenga labda Lulu na Majay kwamba wameachana. Na siku zote yani niwaambie, taarifa ikizungumzwa kwamba pengine mtu fulani na mtu fulani wameachana, mara nyingi zinakuwa kweli. Mara nyingi sana.
Nasema vitu waga vizuki tu, mwisho siku zinaanzaga hivi hivi.
Yeah.
Kuna watu wanafahamu ladha
Yeah.
Mara
ukaribu nao, wanafahamu
Yeah.
nyingi yani.
mchongo wote.
Yeah.
Unaona eh?
Mimi niwarudishe nyuma kidogo. Mnakumbuka kipindi kile Lulu anaamua kuuza zile nguo zake kwa ajili ya kusaidia wale wahitaji.
Yeah.
Nakumbuka kwenye miongoni mwa comments ambazo nilikuwa nakutana nazo, watu wanasema Lulu umetoka kuvishwa pete, si ndio? Sasa hivi unaamua kuuza nguo zako. Elewa kama kuna wabaya wako. Unajua kuna watu na imani za ajabu. Kuna wabaya wako ambao wanaweza kutumia hiyo nafasi kwenda kuharibu mambo yasifanikiwe.
Yaani mtu akachukua nguo akaipeleka kijijini kule.
Kwa sangoma nini, unajua zile
Afa akapiga nani kamati.
Mambo ya ndumba.
akapiga ndumba kamati za rombazi kakaa tunguli ili tu labda ndoa ile isifanikiwe.
Tunguli.
Kwa sababu wadada wengi, trust me, wanatamani sana kuwa na Majay. Wanatamani sana nafasi ya Majizo. Hilo liko wazi, umeona.
Sana sana.
So kwa Lulu nafasi aliyoipata yeye kukaa pale, kuna wengi ambao wanamuonea gere kwa mujibu wa mashabiki ambao wamekuwa wakizungumza siku zote. Kumuonea gere yeye kipindi kile anauza nguo, watu wakaanza kusema, walianza kuongea kwa upande mwingine wa hasi zaidi kwamba wewe unachokifanya, wengine watajifanyia wateja watanunua nguo, lakini kumbe wana plani za kwenda kufanya ndumba, ni kuharibu tu ndoa yako isifanikiwe na nini.
Za kufanyia mambo.
And of course kilichotokea, watu wengi tumekuwa tukisubiri ndoa. Ndoa imekaa muda mrefu sana tangia wamevishana pete, lakini ndoa imechelewa sana.
Yeah.
Na nakumbuka
Kwa mujibu wa Makonda alizungumza kwamba ilikuwa inatakiwa iende faster.
Iende faster.
yeah, na nakumbuka tumezungumza na Makonda pale Tanganyika Packers, akasema kwamba Majizo usipooa mwaka huu na kufunga
Yeah. Yeah.
Anamtia ndani.
na mweka ndani. Alikuwa anatania, lakini naamini alikuwa anamaanisha kwamba anampa
Anatamani kuona
Anataka itokee.
anatamani kuona ndoa
yeah.
Yeah.
inatokea yeye. Na ilikuwa ni mwaka jana, si ndio?
Kabisa.
Sasa hivi tunazungumza ni 2019.
Mwezi wa 7 huu.
Lakini bado hakuna dalili yoyote ya ndoa. So kuna question mark zingine, maswali mengine, kamati ya roho mbaya
Au wanakamata wamekaa bado michango
Michango.
imefanya jambo.
ya harusi pengine bado inaendelea. Umeona, wanakamata wanaangalia mchele kilo ngapi.
Maje ya kuomba michango.
Bwana.
Au basi ni plani zinapangwa kwamba harusi ifanyike wapi.
Watu wavaeje sare.
Yaani kuna baadhi ya watu unajua kabisa kwamba huyu ataoa lakini huwezi ona ameomba mchango au nini.
Kweli.
Kuna ile tu namna labda washikaji wanamsupport.
Yeah.
Yeah.
Kama AY uliona anasumbua watu wanataka mchango sio
Yeah, no.
Kabisa, haiwezi kutokea.
nini. Lakini na kuna uwezekano mkubwa washikaji zake wanampa kwa sababu unajua they are friends.
We.
Huyu anakupa milioni 5, huyu anakutana ile sio michango kama ile 200,000 si ngapi.
Eh.
Yeah.
Unajua sababu ni kitu cha watakuja wale. Wewe unakuwa wao wanajiongeza tu kwamba bana mimi nakusupport mzee, chukua milioni 10, ndio wanavyofanya wale. Kwa hiyo sasa muda umeenda sana baada ya kuvishwa pete, lakini ndoa haijulikani itafanyika lini.
Muda umeenda sana. Kwa sababu anakaribia kufikisha mwaka sasa hivi.
Yeah.
Unaona sasa ukiona zimeanza kuzuka hizi tetesi hapa
Nakaribia.
Yeah.
na majibu ya Lulu, kiukweli tunapata majibu yale yale ambayo kila mmoja anafikiria.
Yeah.
Ndio maana katika peji zao sasa hivi wengi sana wanauliza kuhusiana na hili. Na wabongo kama unavyojua wanapenda sana kujua, kuthibitisha hiki kama ni kweli.
Vipi?
Yeah, wanapenda kujua ukweli.
Nimeona kuna wengine wanamshambulia bwana, tumeichoka hiyo pete kuiona kila siku.
Anayo bado?
Kuna sasa hivi naona haivai, ila kuna baadhi ya picha ameshare hivi karibuni alikuwa nayo kabla ya kwenda mbugani.
Okay.
Alikuwa nayo. Lakini sasa hivi tangia ameenda mbugani sioni ile pete au
Kwa ushauri mnampa Ben Pol kwamba afunge ndoa mapema.
Ben Pol
Yeah, afanye hivyo.
Asisubiri.
katika vitu ambavyo hataki kufanyia mchezo, basi ni swala la kumvuta yule mwanamke kumweka ndani mapema.
Mapema.
Kuna wengine pia wamevishana pete hawajaoana hapa katikati hapa.
Nani hao?
Yeah, wako wengi ni kwa pili.
Bye.
Sugu mwenyewe bado wote.
So, yeah.
Yeah. Lakini wale tayari wameshapata,
Lakini
Yeah. Wapo karibu yani.
yaani wameenda hatua ya mbele zaidi ya ndoa.
Yeah,
yeah,
At least wao
kabisa.
wana watoto.
wana namna fulani
Yeah.
Yeah.
nini, wana kizuizi fulani ambacho kitawafanya wafikirie mara nyingi zaidi kuendelea kuwa pamoja.
Yeah. Yeah.
Inabidi Beni afanye kweli. Kuna
Afanye kweli.
Beni kwa sababu nikwambie, kwa sababu kama nilivyosema watu wengi wanatamani kuwa na majizo wa dada wengi.
haja.
Kuna wanaume vile vile ambao wanamtamani Anerlisa kwa namna yoyote ile. Umeona?
Wengi sana.
So manyakunyaku, nakumbuka kuna siku Anerlisa tumeweka hata story hapa, akawa sana mashabiki wanamwambia kwamba aache kumuonesha Beni, kwamba pengine kuna watu ambao manyakunyaku wanaweza kumharibia wakamnyakua na nini.
Mdudu mtu. Utamnyakua.
Akasema hivi, kama wewe mwanaume wako anakuheshimu na anakupenda basi huna haja ya kumtilia shaka. Ila kama hakuheshimu, of course unaweza kumtilia shaka, lakini yeye ana imani na mahusiano yake.
Yeah.
So Beni, cha kufanya ndugu yangu mzee, hala hala, kwa sababu tutakuwa disappointed sana watu ambao pengine tulikuwa mashabiki wa kapo yenu.
Hala hala baba.
Yeah, na kweli ni mashabiki lakini pia kijana anakuja huko huko.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Beni njia yake ile ile.
Wapi huko? Kwa Beni.
Unakwenda njia moja yani watu wana safari moja.
Nafiki. Nafiki sana.
Haya, wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili bata la Elizabeth Michael Lulu Tarangire National Park? Tupia comment yako, na kama kawaida kama umekuja kwa mara ya kwanza subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi hapa.